Anyway, nimejaribu kununua zawadi nimpelekee hii hapa, naituma nione kama anaweza kanisamehe, lakini life without her.
Mwijaku bado anaendelea kumlilia mke wake aweze kurudi, sababu anasema alikuwa akimchukulia poa tu, lakini sasa hivi amejua kuwa mke wake amechoshwa na yale mambo, sababu Mwijaku amekuwa akifanya mambo mengi, lakini mke wake anavumilia tu. Sasa Mwijaku yeye akawa anachukulia, anasema kwamba huyu hawezi ondoka sababu mimi nina gorofa hapa, nina hela, nina magari. Sasa anaona hapa akiondoka hatapata mwanamume mwingine kama mimi. Lakini wanawake ni wale wale, mtazamaji, watakuvumilia, lakini wakishachoka bwana wanakusepa. Sasa hichi ndicho kilichomkuta mwanetu Mwijaku hapa. Sababu mara kwanza kulitokea ishu amechepuka na wanafunzi wa chuo wale, hadi wanafunzi wakawa wanapigana sababu yake. Mke wake akazipata zile habari, lakini mke wake akawa ametulia tu kimya kimya kama hajui ni kitu gani kinaendelea. Sasa Mwijaku yeye akawa anamchukulia fresh barida, anamchukulia poa, lakini kumbe mke wake anahifadhi yale maneno na anahifadhi vile vitendo vya Mwijaku. Ikatokea tena mara pili wameenda Dubai na Baba Levo, kumbe kule nako alienda kuchepuka na wazungu. Baada Baba Levo kuna kipindi Baba Levo akaanza kumtishia Mwijaku, akasema kwamba nina video zako, ukiongea ujinga tu kuhusu mimi nitaweza kuzivujisha, hata pia shemegi nitaweza kumuonyesha. Sasa zile habari pia zikamfikia mke wa Mwijaku, lakini Mwijaku bado hajaacha, yeye anaendelea tu na tabia yake. Akawa anajua mke wangu huyu tunaishi vizuri tu, siwasikize. Lakini kumbe mke wake alikuwa anahifadhi maneno na vitendo hivi. Sasa hivi mke wake bwana, imefikia kipindi amechoka kudhalilishwa na akaamua kuondoka tu. Kama ni gorofa akaamua kumwachia mwenyewe na hela zake. Pia ikumbukwe mke mwenyewe pia ana hela pia anafanya kazi. Kama vile ambavyo tuliambiwa tufanye kazi na msanii Diamond Platnumz, basi tunafanya kazi. Sasa mke wa Mwijaku pia anafanya kazi. Akaamua kuondoka, akaamua kumwacha Mwijaku na matukio yake mengi mengi, kila mtu ashike 50 zake. Sasa hivi Mwijaku yeye ndo amerudi tena, anaanza kulia, anasema kwamba mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana, lakini sasa hivi ameniacha, kitanda nakiona kikubwa, gorofa naiona ni kubwa, na kuomba mke wangu rudi, hadi nimekununulia zawadi, uweze kurudi hapa. Amenunua zawadi fulani, na kuna video nitakuwekea hapa uweze kuiona ile ambayo Mwijaku, ile zawadi ambayo msanii, yani ambayo chawa Mwijaku ameinunua kumpelekea mke wake ili aweze kurudi nyumbani. Anajaribu kupambana, ameenda paka kwa Diamond Platnumz, akasema Diamond Platnumz, niombee msamaha basi kwa shemegi yako aweze kurudi. Diamond Platnumz akamwombea msamaha, lakini bado mke wa Mwijaku amekaza, hataki kurudi, anasema amechoka na mambo ya huyu Mwijaku. Bwana, kama unaweza ukamwombea Mwijaku msamaha, unaweza ukamwombea pale kwenye dada yetu pale, ili DC Mwijaku aweze kusamehewa, mke aweze kurudi nyumbani, sababu Mwijaku anasema alikuwa anamchukulia poa tu, lakini kumbe hawa wanawake nao, mtazamaji, kuna muda wanakuchoka. Unajua hata kama ni wewe mtazamaji, mtu anakufanyia kitendo cha kwanza unavumilia, mtu anakufanyia kitendo cha pili unavumilia, cha tatu hadi cha nne, hadi kuna mwisho unaona mbona kama ananizoea hivi, acha nimtie adabu kidogo. Mwijaku sasa hivi ni bachelor boy tena. Mwijaku naye baada ya mke wake kuondoka akapiga tukio lingine pale, kukawa na anamtongoza sasa customer care fulani pale, na hizo message zikavuja mtandaoni, mke wake akaziona tena, hadi audio mke wake kaipata. Sasa Mwijaku hapa kidogo ana kibarua kigumu mpaka samehewe, basi ana kibarua kigumu hapa. Bwana, kama una chochote cha kumshauri DC Mwijaku unaweza ukaandika pale kupitia comment section ya Umbea Media TV, chochote tu cha kumshauri ndugu yetu Mwijaku. Alafu pia kama una comment yote ungependa kumwandikia Mwijaku, unamwandikia tu pale kwenye comment section. Ushauri pengine, unajua saa zingine mtazamaji unaweza ukaingia hivi kwenye comment ukapata ushauri ukafanya na ukakusaidia. Sio wote wanao comment basi wana comment mambo ambayo hayaeleweki.
Kuna wengine na comment mambo mazuri tu. Bwana ingia hapo, mkomentie Mwijaku kitu pale, bwana aweze kusaidika. Sasa hivi anateseka sana, amebaki peke yake, bachelor boy hala.
Nilikuwa namchukulia poa sana, lakini tokea ameniacha nimejua umuhimu wake. Nyumba naiona kubwa. Yani mtu anaweza akanifanyia kitu cha kawaida tu nikahisi kama vile ananikosea, namtukana sana. Anyway, nimejaribu kununua zawadi nimpelekee hii hapa, naituma nione kama anaweza akanisamehe, lakini life without her is stupid.